Kwanza kabla siendelea kuongea hivyo, kwanza niwape pongezi wadau wangu, niwatakie maisha bora, Mwenyezi Mungu awalinde, walipotoa Mwenyezi Mungu atawazidishia. Kwanza kuna kakangu mmoja yupo Ubungo Terminal pale. Mbezi Terminal, stendi ya mkoa Mbezi. Namwambia namshukuru Mwenyezi Mungu, mzigo nimeupata. Kuna kakaangu mmoja yupo Chunya Mbeya, namwambia mzigo nimeupata, nipo safarini nakuja Mbeya. Asanteni sana, mlichotoa Mungu atakubarikini. Niambie sha.
Chekito?
Walichotoa Mungu abariki. Wao ndio kwa asilimia kubwa wamebariki safari yangu ya kuelekea Mbeya.
Sasa jini imetoka ila mganga hoi. Sare ya bao 1-1 limemvusha Simba kwenda hatua nyingine. Mchezo uliutazamaje ndugu yangu?
Kwanza mimi nilichofurahi cha jana, Simba wamefuzu ila la hawana.
Simba amefuzu?
Simba wamefuzu ila la hawana. Ndio kitu tunachofurahi sisi.
Kivipi? Kivipi hapo?
Yaani maana yake jini katoka ila mganga ipo hoi kitandani. Jini katoka mganga ipo hoi kitandani. Hajiwezi. Hii ni masuala ya kukurupuka.
Amekurupuka tena?
Haya masuala wanayopitia ni masuala ya kukurupuka, na ndio maana nawasihi sana ndugu zangu wa Yanga Afrika. Kila siku. Kila siku nawasihi sana ndugu zangu wa Yanga Afrika waangalie upande wa mtani. Wameona. Na ndio maana kila siku mimi nikikaa nawaambia watu wa Yanga, mnasema mwalimu aondoke, timu inacheza chini ya kiwango. Tunashinda. Si ushaelewa? Mwalimu akishaondoka tutakuja kutafutana. Leo muangalie mtani. Mtani kila mtu alikuwa anasema Fadlu aondoke, Fadlu aondoke. Alivyoondoka Fadlu wanatafutana. Si ushaelewa? Unaona wanafanyaje? Wanatafutana. Na wasii mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, tuache hii kushawishiwa. Tuache hii tunapigishwa shoti tunakubali. Mwalimu wa Yanga Afrika tokea aje ndani ya ardhi hii, hakuna mechi ya mashindano yoyote kaenda kupoteza. Hakuna mechi ya mashindano yoyote kaenda kutoa sare. Sio kutoa sare haitoshi. Mwalimu wa Yanga Afrika hakuna alioruhusu goli lipite. Yaani akashinda 2-1 au 3-1, hakuna. Huyu mwalimu leo anatokea mtu sijui katokea wapi, eti anakuja kukuambia mwalimu aondoke. Na wasi, hakuna majaribio kwa mwalimu huku ligi inachezwa.
Hakuna majaribio?
Hakuna majaribio ya mwalimu huku ligi inachezwa. Waende kuangalia walioenda kuazimia wachezaji. Leo hii hauwezi kwenda kuiangalia Simba kama hujalewa.
Hawezi kwenda kuangalia Simba?
Hauwezi kwenda kuiangalia timu ya Simba kama hujalewa. Ukitaka kuiangalia timu ya Simba huo umelewa, unapoteza kumbukumbu.
Kwa nini wewe umeelewa?
Sasa wewe hujalewa si utaumia. Jana 99% mechi imeisha, mashabiki wa Simba wanaumwa vidonda vya tumbo. Walikuwa wanaomba mechi ishe. Zimeongezwa dakika 9. Kama umewasikia na klipu zao wanazoongea, wanaona kama ziliongezwa dakika 100, kumbe zimeongezwa 9. Kwa sababu gani? Ya kukurupuka.
Kurupukaje hapo nasa?
Sio walikuwa wanasema mwalimu hafai, wameenda kuwa mazima mwalimu. Wewe uliwahi kusikia duniani mwalimu anaazimishwa? Hapo pili, mimi nilikuwa nacheka na nilikuwa naongea, nilikuwa sijawahi kuona duniani mwalimu anaazimishwa. Ndio hivyo ameona. Yule mwalimu kabla hajaja timu ya taifa, tunamzungumzia Morocco, kabla hajaja timu ya taifa alifukuzwa na Mungo. Na kama kuna mtu anaobisha aje kuongea, kabla hajaja timu ya taifa alifukuzwa na Mungo. Wao leo wameenda timu ya taifa yenyewe, timu ya taifa yenyewe tia maji tia maji. Wameenda wao kumchukua. Timu yetu ya taifa tia maji tia maji. Wameenda wao leo kumchukua, wanaanza kulia mechi imeisha. Mashabiki wa Simba wote wanaumwa vidonda vya tumbo.
Lakini mwalimu amesikika baada ya mchezo kutamatika kwamba kiwango cha mchezaji mmoja mmoja hakiridhishi, anatakiwa afanyie kazi kiwango cha mchezaji mmoja mmoja.
Ndio maana nikakwambia hapo ndio kwenye shida ya mwalimu. Mara kwanza anakabidhiwa timu huyo huyo Morocco, kama ulimsikia siku ya kwanza, bahati nzuri kaenda kwenye timu, kila mchezaji kiwango chake kinaridhisha. Kweli si kweli? Jana mechi imeisha, huyo huyo mwalimu anatoka anakuambia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja akiridhisha. Wewe unamuelewa mwalimu hapo?
Kwa hiyo alipoona
Yaani mwalimu mwenyewe kwanza anapoteza kumbukumbu.
Mwalimu
Mwalimu mwenyewe anapoteza kumbukumbu.
na solo.
Ya, muangalie Morocco siku ya kwanza anaingia kambini kwa Simba, aliongea maneno gani? Alafu muangalie jana mechi ilivyoisha, anaongea maneno gani? Ndio utaona mwalimu anapoteza kumbukumbu. Tulimwambia ulikokuja huku sio timu ya taifa, tutakuvaa, ndo tunamvaa sasa. Tulikuwa hatujui kama mwalimu anapoteza kumbukumbu. Mimi jana ndo nimeenda kuona kuwa kumbe mwalimu ana mchezo wa kupoteza kumbukumbu. Kama staili hii mwalimu anapoteza kumbukumbu, tunaenda kumkabidhi timu ya taifa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwalimu siku ya kwanza anaongea yupo kambini Simba. Kava sio za Simba zilimchanganya. Sijaelewa. Kavaa jezi ya timu ya Simba anaongea. Nilivyofanya mazoezi, nilivyotizama mchezaji mmoja mmoja yupo vizuri, ngoja nianze kuweka niweke mifumo, wachezaji wapo wazuri. Jana mechi imeisha, kabadili. Hadi kakataa jana baada ya mechi kuisha, Morocco kakataa maneno yake. Morocco jana anakuambia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja cha Simba hakilizishi. Mara ya kwanza alionaje kinalizisha, jana anakiona hakilizishi. Kwa hiyo maana yake tunaonyeshwa kabisa huyu mwalimu anastahili ya kupoteza kumbukumbu.
Jana mashabiki wamesikika akiwemo mchungaji wa Simba akisema kwamba tunahitaji kocha aje haraka, tuna hali mbaya. Lakini pia Mziwanda alisema kwamba dakika 9 aliziona ni nyingi. Alafu akaanza kumpigia kelele je cheze hawa. Nini ulikiona hapo wewe?
Hichi hapa alichoongea Mziwanda, alichoongea kakaangu mchungaji, haya ndo maisha ya Simba. Ya, maisha ya kulalamika lalamika, maisha ya kulialia, haya ndo maisha ya Simba. Niliyomsikiliza mchungaji, nikamsikiliza Mziwanda. Haya ndo maisha yao ya kulia. Nilikwambia Simba wana sherehe mbili tu za kufurahi ndani ya maisha yao.
Sherehe gani hizo?
Ya kwanza usajili. Yaani ukiwa unafanya usajili, kila mwana Simba utasikia mwaka huu mtaona, mwaka huu mtaona. Ya pili Simba Day. Wakishamaliza Simba Day, basi ujue furaha kwao ishakufa. Simba wana ukiwa wa furaha.
Na ukiwa?
Simba wana ukiwa wa furaha. Sasa imefika zamu yetu sisi ya kufurahi.
Mnafurahi na wakati wanamkataa mwalimu.
Simba Day tunaacha wanafurahi, usajili tunaacha wanafurahi, ikishaisha inakuja zamu ya wanaume kufurahi. Wanaume wanashangilia ushindi, wanaume wanashangilia vikombe. Mfano mdogo uliona, na tena hapa nawakumbusha mashabiki wa Yanga Afrika. Watu wa Simba wengi utasikia tumecheza vizuri. Si ushaelewa? Kombe kachukua nani?
Yanga.
Yanga. Kwa hiyo pale watu walifuata uzuri, walifuata kuchukua kombe. Sasa sisi tunawaambia wale mashabiki wa kushikiwa kichwa, sisi Yanga hatuhitaji mpira mzuri. Sisi Yanga tunahitaji pointi 3 kuchukua ndoo.
Yanga inahitaji?
Yanga tunahitaji sisi pointi 3 kuchukua ndoo. Si ushaelewa? Ndio kitu tunachotaka sisi watu wa Yanga. Ndio kitu tunachofurahi sisi watu wa Yanga. Sisi hatufurahi Simba Day au si hatufurahi siku ya mwananchi. Si ushaelewa? Sisi tunafurahi ushindi. Si ushaelewa? Sisi tunafurahi nini? Ushindi. Sawa. Wewe ujiana na mimi, huyo unamuona anaongea pembeni, mwambie sindano imemkubali abadilishe kalio.
Sindano?
Imemkubali abadilishe kalio.
Abadilishe nini?
Abadilishe kalio. Mimi ninachoongea hapa, sisi watu wa Yanga tuna furaha, unaiona huyo ni? Leo hii ukitaka kujua shabiki wa Simba na shabiki wa Yanga, angalia usoni. Ukimwona mtu ana huzuni kama kafiwa, ujue shabiki wa Simba. Ukimwona sura nuru ipo vizuri, inatabasamu, ujue shabiki wa Yanga.
Wakati analalamika kocha wamuelewi.
Hakuna shabiki wa Yanga wewe. Yanga mechi 2 goli 5.
Mbona wanalalamika sasa?
Mechi za klabu bingwa Yanga mechi 2 goli 5. Milioni 5 mara 5 ngapi? 25. Upande wa pili wamechukua ngapi? Wamekuwa 10 kwa kuambia nani? Wamechukua milioni 5 tu, 10 ya kugea nani? Mama hatoi sare.
Toi?
Mama hatoi sare. Mama anatoa ushindi tu.
Hakuna hela ya sare, kuna hela ya ushindi. Sare wewe kakate kijola muvae.
Sawa.
Sare wakakate vijola vao wavae, hela haipo.
Sawa, kwa mara ya kwanza Simba imesikika wakitoka uwanjani, lakini mashabiki ikiwa imeshinda, lakini mashabiki wanapiga kelele. Nini?
Sio mara ya kwanza unakosea heshima. Simba mechi zote ngao ya jamii Simba ametoka analalamika. Kwa nini unaniambia jana ndio mechi ya kwanza anatoka analalamika? Simba kila mechi wanatoka analalamika. Mimi tena nawaambia washike adabu na heshima wawe nayo. Wasimfananishe Pacome na Ahoua. Tena hapa awe na adabu, awe na heshima.
Fananisha nani tena?
Wasimfananishe Pacome sawa na Ahoua wao.
Nini?
Pacome mmoja sawa na Ahoua 1000.
Nasoro.
Nakwambia tena Pacome mmoja sawa na Ahoua 1000.
Kuona vitu alivyokuwa anafanya jana uwanjani?
Babu, usifananishe quality ya Pacome na yule. Yaani mtu haonekani mpaka kwenye penalti. Unaona hivyo ile swala la jana ile umepiga chenga mpaka golikipa. Pacome akuache. Pacome kama anakuacha pale mimi navua nguo naenda uchi Mbagala. Wewe babu unaenda kumfananisha Pacome na vimba macho. Usimfananishe Pacome na mvimba macho. Hiyo ni quality kubwa. She wangu. Yaani sawa sawa eti umeenda kumchukua Cristiano Ronaldo unaenda kumfananisha na N'Golo Kante. Vigumu hivyo. She wangu. Sisi tulikuwa tunasajili, wao wanaogelea. Yanga wanafanya mazoezi, wao walikuwa wanabebana kwenye swimming pool.
Sasa je?
Si ushaelewa? Kwa hiyo sasa hivi ndio ushafika. Wao bado wanazoea kubebana kwenye swimming pool, huku watu wanacheza mpira, wanachukua pointi 3, wanachukua pesa.
Anacheza?
Wao wanakumbuka kubebana, na ndio maana jana uliona hadi mashabiki nao wakachukuana wakapelekana Coco Beach wakabebane.
Nasoro.
Au kusikia walikuwa Coco Beach wanaangalia mpira. Sasa Coco Beach watu wanaenda kuangalia mpira au wanaenda watu kwenye starehe kuogelea? Jiulize wewe mwenye akili timamu. Coco Beach watu wanaenda kuogelea, wanaenda kuangalia mpira. Nakuuliza swali.
Walienda kuangalia.
Mpira wanaenda kuangalia Coco Beach? Wameenda kubebana jana.
Ndio sehemu walioichagua kuangalia.
Wameenda kubebana Coco Beach. Mtu anachukua demu wake, yaani swala la Coco Beach. Mtu anachukua demu wake anaenda kuenjoy. Wewe ulisikia watu wanaenda Coco Beach wanaenda kuangalia sinema? Sinema watu zamani wanaenda kuangalia leaders. Driving cinema. Sawa, sio Coco Beach. Coco Beach mtu amechukua wife, unaenda kuenjoy maisha. Wao Coco Beach wanaenda kuogelea, wanakwambia wanaenda kuangalia mpira.
Sawa Nasoro, kwa kumalizia, timu zetu zote zinazowakilisha nchi zimeweza kufuzu kuingia hatua nyingine.
Sio zote, sema timu yangu Yanga, mimi siwezi kumwambia mtu mwingine mazuri.
Timu zote bana, Azam kapita, zote.
Sio zote, sema Yanga, hapo ndo tutashindana. Sema Yanga, usiniambie zote.
Timu zote zimepita bana.
Mimi najua Yanga. Zingine sijui.
Singida huijui wewe.
Sijui mimi.
Azam huijui.
Sijui, mimi najua Yanga Afrika.
Simba huijui.
Mimi najua Yanga Afrika imefuzu.
Simba huijui.
Mimi najua Yanga Afrika imefuzu.
Na Simba kafuzu.
Wewe ukihitaji Simba hakuna kama shabiki wa Simba akitaka kuiangalia Simba mpaka alewe. Huwezi kuiangalia Simba kama hujalewa. Lazima ukitaka kuiangalia Simba ulewe upoteze kumbukumbu.
Kwamba umeikatia tamaa kiasi.
Nawaambia mashabiki wangu wa Mbeya, tukutane Mbeya.
Asante sana.
Asante.